Waswahili na kuiteni huku kuna jambo ambalo Mange Kimambi ametoboa siri kuhusiana na Zamaradi Mketema kusema kwamba analipa shilingi milioni 120 kwa ajili ya ada ya watoto wake kwa mwaka mzima. So ameweza kusanua hapa kwamba hilo linawezekana kwa Zamaradi Mketema, na pia vile vile ameweka documents ambazo aliwahi kuziweka huko nyuma mwaka jana mwezi wa kwanza tarehe 15. Dokumenti hizo zilionyesha ni namna gani ambavyo Zamaradi alitajirika kupitia urithi wa marehemu Ruge Mutahaba. Na pia vile vile katika hizo documents alizoziposti aliandika caption ambaye inasomeka hivi, na nukuu kama alivyoandika Mange Kimambi: Zamaradi atajirika ghafla. Haya jamani, jasiri mwongoza njia kampa Zamaradi na mumewe mzee Hulisi utajiri wa ghafla. Sasa ni hivi, picha linaanza. Zamaradi na Mwanchi Firstborn wa Ruge ndio wamepewa nafasi ya kuwa guardians ya watoto wote sita wa Ruge kwenye swala la mirathi. Asset ya maana aliyokuwa nayo Ruge ni ile nyumba yake ya Masaki, kama mnavyoona hapo kwenye hizo documents, kuanzia hati ya ile nyumba mpaka mkataba wa mauzo ya nyumba. Mwanchi na Zama ndio representatives wa watoto wote wa Ruge. Sijui hawa wai mama zao hawakuwa representatives. Sasa nyumba imepata mnunuzi na imeuzwa for 2 billions, pesa ambayo itagawanywa kwa watoto wote sita wa Ruge. So mpaka hapo Zama ndio atakayepokea sehemu kubwa ya hiyo bilioni 2, maana yeye peke yake ndio mwenye watoto wawili. So Zama peke yake ana 680 milioni, yani milioni 600 za Kitanzania. Kama mnavyoona hapo kwenye contract, Zama 2 weeks ago kisha ingiziwa milioni 160 kwenye akaunti zake personal. Sio hapa jamani, tumeona the way ambavyo Zamaradi ameanza kuingiza au alianza kuingiza kiasi cha pesa, na mikataba ambayo iliyosainiwa ni hiyo ambayo inaonekana hapo jamani. Hivyo ndivyo ambavyo Zamaradi Mketema alivyokuwa tajiri, ndivyo ambavyo alivyotengeneza hela nyingi ambazo zimemfanya yeye mpaka leo hii kuwa moja kati ya wanawake ambao wamefanikiwa sana. Na pia vile vile tunaona ambavyo anafanya vizuri kwenye industry ya habari, industry ya media. Tunaona Zamaradi TV inaendelea kufanya vizuri. Tunaona anapata deals kubwa za kufanya air ya matangazo ya mfano kama ile ya Aziz Ki na nini kule Azam. Na ni moja kati ya channel kubwa sasa hivi. Kwa hiyo tunampongeza kwa kuweza kusimamia vizuri, na vile vile kuendelea kutengeneza hela kupitia kile ambacho alichokipata. Wanawake wengine wangeweza kupata hela, lakini pengine mpaka sasa tusingeona impact ya kiuhalisia, tusingeona impact yoyote kwenye maisha yake, pengine angekuwa tu anatumia na nini hivyo, lakini Zamaradi ameweza kuleta impact kwenye maisha yake. Na baada ya mijadala kuwa mingi huko kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, Mange akatupostia hayo mambo ambayo yalitokea toka mwaka jana na nini kutokana na hizo hati za mirathi. Na hapa chini kwenye caption ya hii posti, Mange aliandika maneno haya: naona wengi mnaniuliza kuhusu Zamaradi kusomesha watoto wanne fedha. Tunafahamu fedha ni moja kati ya shule ambazo zina gharama kweli kweli, na Zamaradi watoto wake wote wanasoma fedha. So jamani, muage mna follow umbea wangu, malipo yenyewe ni buku mbili tu. Anaendelea kukazia watu kuendelea kufollow umbea wake kule kunako Instagram kwenye subscription, lakini pia vile vile kulipia Mange app. Na vile vile anaendelea kusema kwamba nilishaeleza watu mwaka jana tena kwa ushahidi kuwa Zama katajirika. She got 60 80 million, yani milioni 680 mwaka jana kama urithi wa watoto wake kwa baba yao. Niliposti na mikataba wa mauzo na warithi. Sawa. Hata mke wa Romy Jons ikapokea kama 300 milioni, yani milioni 300, na yule mwingine aliyekuaga anavaa mashati ya Ruge then anakata viuno naye kapata milioni 300. Mnamjua jamani, bila shaka namzungumzia Nandy. Zama akapata nyingi kushinda wote, kozi yeye pekee ndio ana watoto wawili, ila familia ya Ruge iheshimiwe.
Hawajagombania chochote na wakati wazazi wake wana haki. Narudia, familia Ruge iheshimiwe. Wale sasa ndio wasomi wa ukweli, hawana njaa za kipuuzi, sio kama familia ya Dr. Mwele, wasomi wa hovyo wanapambana na mtoto wa marehemu mahakamani. Aibu. Familia ya Ruge hakuna aliyeng'ang'ania kusimamia mirathi wala nini, na wakati Ruge ana watoto wa mama tofauti, pale ndio familia ingepata mwanya ya kutaka kusimamia mirathi na kudhulumu watoto. Huku kwa Dr. Mwele sasa watu wako Marekani, tena citizen wa Marekani, na wanalilia kusimamia mirathi Tanzania. Familia ya Ruge ndo familia ya kistaarabu Tanzania. Na pia Zama, mbali na pesa za watoto wa Ruge, pia Zama ana fremu Kinondoni za urithi, anapokea kodi. Ndo zile fremu mdogo wake alilalamika, Zama anabeba kodi yote mwenyewe, hampi mdogo wake share yake. So Zama sio maskini, yuko poa. So haya ndio maneno ambayo aliyoyazungumza Mange Kimambi. Alright, bila shaka Waswahili wenzangu mtakuwa mmepata majibu halisi ya namna gani sasa ambavyo Zamaradi Mketema ana mali na zile mali ni namna gani aliweza kuzipata. Ni urithi jamani wa marehemu Ruge Mutahaba. Tunafahamu ni namna gani ambavyo Ruge alikuwa ana pesa na pia vile vile alikuwa mtu mashuhuri na maarufu, na Zamaradi anaendelea kutengeneza hela nyingi kupitia media ambayo ameianzisha ya Zamaradi Mketema, na pesa zile alizozipata ndio alitumia kuanzishia Zamaradi Mketema ama Zamaradi TV, na mpaka sasa hivi inampa faida nyingi sana kwa sababu anapokea deals kubwa mbalimbali za kufanya vipindi vikubwa na kuonesha kama harusi ya Aziz Ki na Mobetto alionyesha yeye ndio alipewa dhamana ya kufanya live ya ile harusi. So ni moja kati ya mafanikio makubwa ya Zamaradi Media ama Zamaradi TV. So ukiangalia ni namna gani ambavyo Zamaradi ametumia akili nyingi kuhakikisha kwamba anaanzisha vitu ambavyo vinaweza kuendeleza hela na wala sio kupunguza hela. Je, ni wanawake wangapi ambao wangeweza kupata kiasi hicho cha pesa na kuweza kuendeleza kiwe kinaleta pesa zaidi kuliko kupotea? Bila shaka ni wanawake wachache sana wenye akili ya kibiashara ya kuendeleza hela. Zamaradi anastahili shumbe na kongole zote ambazo mie Mswahili na leo namwagia, nampa shumbe kwamba amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na ndiyo maana anaweza kulipa milioni 120 kwa ajili ya ada ya watoto wake kule fedha, na wala asipungukiwe. Pesa zinaingia, pesa zipo bwana, Minal Ali ipo. Sasa kwa nini wasiwalipie watoto wake pesa kubwa na kuwalipia kwenye shule ambayo ina hadhi? So kwa kusema hayo, mimi sina la ziada na nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vyetu, na ili uwe wa kwanza kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Comment yako ni muhimu sana hapo chini juu ya mali ya Zamaradi Mketema na pia vile vile mada mbalimbali ambazo tunaziweka mezani.